Mwanadamu na damu yake itamwagwa na mwanadamu.
The one that will shed the blood of man, his blood will be shed by man.
Kwa hawa ambao wanaua watoto hawa, kama unaua watoto wa wenzako kwa ajili ya maslahi yako ya kidunia, uwe na uhakika na wakwako watauawa.
The ones that kill children. If you kill people's children for your worldly benefits, be assured that you also be murdered too.
Narudia tena, kipindi hiki kumekuwa na ukatili.
I repeat, in this season, there's been a lot of cruel things.
Ukiongea kidogo umetekwa, umekufa.
When you speak a bit, you're adopted and you die.
Nini nini sijui nini, mtoto amekufa. Yeyote unayetumwa, sijui siku hizi wanaitana chawa, sijui nini.
Anyone that is sent,
Kama we ni mpambe, kuna wakati huyu aliyekupa upambe majira yanabadilika, ataenda benchi.
if you're an accomplice and anyone gave you that accomplice, the season will change.
Lakini ndugu yangu, upambe wako utavuna ulichopanda.
But brethren, you being an accomplice, you will harvest what you have planted.
Wewe jifanye mpambe kuliko waliopita.
You become an accomplice than those who have passed.
Anavua mpaka nguo, nakwambia, anajichola hivi. Yuko tayari hata kuua.
They are ready even to murder.
Anatumwa, ua, anaua.
They are sent. Kill and they kill.
Teka, anateka.
Adopt them and they adopt them.
Chukua huyo mfiche, anamficha.
Take them and hide them and they hide them.
Sasa usirogwe ukatumwa unifiche mimi.
So don't be bewitched to be sent to hide me.
Mimi sifichiki.
I'm not hidden.
Naambia ukweli. Mimi ukinificha, umejificha wewe na familia yako.
If you hide me, you have hidden you and your family.
Yaani kabla hujanificha, wewe wenzako wote wanafichika, wote wanapotea.
If you have hidden me, all your fellows are hidden and they all be lost.
Mimi hata uniweke shimoni nitaongea na nitatokea.
Even if you put me in the pit, I'll preach and I'll appear.
Kuna watu wana agano zito na Mungu.
The people that have a heavy covenant with God.
Hatuwezi kuwa na nchi ambayo unakuta hata viongozi wenyewe hawajui, hata wahusika wenye madaraka hawajui.
We cannot have a nation that you find even the leaders don't know. Even the concerned ones with authority don't know it.
Wewe kielele tu unaenda kuua mtu, unaua mtoto wa mtu, unaficha mtoto wa mtu ili upendwe.
You just go and kill someone. You hide someone's child that you loved.
Nataka nikwambie, ukificha, ukiteka utatekwa, ukiua utauawa.
When you hide them, when you adopt, you'll be adopted. When you kill, you'll be killed.
Ukiua mtoto wa mtu na wako atakufa.
When you murder someone's child, and you also will die too.
Anasema kila atakayemwaga damu ya mtu, damu ya mwanadamu na yake itamwaga na mwanadamu.
He says, everyone that will shed one's blood, the blood of man, his will be shed by man.
Usicheze na damu ya mtu wewe.
Do not play with one's blood.
Damu ya mtu ni mbaya sana, hainyamazagi.
It is very bad. It doesn't keep quiet.
Inaweza ikala kizazi hata cha nne.
It may go for fourth generations.